Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni maombi muhimu sana ya wakati huu kwa sababu unaenda ama tunaenda kwa pamoja kuharibu maagano mbalimbali yaliyofanyika na nguvu za giza kinyume na maisha yetu, tukijua kabisa ya kwamba maagano mengi hufanyika nyakati kama hizi, ambapo wakati huu vikao vingi vya kichawi vinaendelea, na sisi tunapoenda kubatilisha maagano ya nguvu za kichawi na nguvu za giza, tunakuwa tunaharibu ajenda zao, tunaharibu makafara yao na sadaka zao, tunaharibu maneno yao yaliyotamkwa. Mapepo yametamka, yametumwa mapepo, zimetumwa nguvu za giza kuja kukudhoofisha, kuja kukufanya uwe vile ambavyo wao wanataka, kuja kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Sasa tunapoenda kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu usiku wa saa 9, ama ni maombi haya yamekukuta lakini tayari muda umepita, lakini utakapoomba pamoja na maombi haya, hata kama umeyafungua baadaye, basi utakutana na upako ule ule wa muda huu wa saa 9. Nataka twende tukaharibu maagano yote ambayo nguvu za giza zimeweka. Kila tutakachokiombea, tutakachoenda kutamka, kama agano liliwekwa juu ya maisha yako, hilo agano linaenda kuvunjika wakati huu. Biblia inasema tusiache kuzijua fikra za shetani, tusiache kujua mawazo ya shetani, lakini pia Biblia inasema tuwe hodari sana katika Bwana na katika uweza wake, tukiangalia vita inayoendelea juu yetu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yaliyofanyika katika giza usiku wa manane ndio yanayoleta mateso kwenye maisha yetu. Hayo mambo yaliyofanyika usiku wa manane, yale maagano yaliyotamkwa usiku wa manane, yaliyotaja jina lako, sadaka ziliwekwa kwenye vilinge vya kichawi usiku wa manane, wakaweka sadaka zao, wakatamka maneno ya uharibifu juu yao. Wengine waliwekewa maagano kwa miaka ya nyuma mpaka leo yanakutesa. Unapoendelea kuomba na kuwa mshirika wa maombi haya ya saa 9, uwe una uhakika kuna vitu vingi sana utavipangua kwenye maisha yako. Leo kwa msaada wa Bwana tunaenda kuvipangua hivi vifuatavyo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya maombi ya ukombozi, maombi ya saa 9 usiku yanayoachiliwa kwa nguvu zako wewe Roho wa Bwana, kwa ajili ya kuwakomboa watu wako na kuwaweka huru. Mungu uliye hai, asante kwa maana unajua vile ambavyo watoto wako wanahitaji, wana uhitaji wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mungu uliye hai, unaenda kuwafungua watoto wako na kuwaweka huru saa 9 hii katika maombi haya, e Bwana. Mungu uliye hai, tunaenda kukomboa ndoa za watoto wako. Ninakomboa ndoa ya mtoto wako anayenisikia, anayepitia changamoto ya ndoa na mahusiano yake katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, ninaenda kinyume na maagano yaliyowekwa kinyume na ndoa yake. Ninaenda kinyume na maagano yaliyowekwa, maagano ya mateso yaliyowekwa kwamba mtoto wako huyu apitie mateso kwenye ndoa yake, aidha mateso ya kutokupata heshima kwenye ndoa yake, aidha mateso ya kutokujaliwa katika ndoa yake, aidha mateso ya kutokuzaa, kutokupata watoto, aidha mateso ya kutokuwa na amani, mateso ya wayo yote kwenye ndoa ninayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yale mateso yote ya nguvu za giza ninayafuta sasa katika jina la Yesu. Hautapata shida tena kwenye ndoa yako, hautapata shida tena kwenye mahusiano yako. Ninayafuta yale mateso kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yale mateso adui ameyatumia kukutesa, yale mateso adui ametumia kukufanya usione furaha ya ndoa yako, usiku wa saa 9 ninatangaza kukombolewa kwako, ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuwekwa huru kwako. Ndoa yako na ikawe huru katika jina la Yesu. Wewe unayenisikia, unayepitia mateso Katika ndoa yako. Pokea ukombozi wa ndoa yako, pokea amani ya ndoa yako, pokea furaha ya ndoa yako, pokea kicheko cha ndoa yako. Maagano yaliyofanyika katika vilinge vya kichawi kuleta mateso katika ndoa yako, ninayafuta yale maagano kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninayafuta yale maagano kwa maneno yake yaliyotamkwa, maneno kwenye vilinge vya kichawi yakilitaja jina lako, ya kwamba usipate amani kwenye ndoa yako, ya kwamba usipate furaha kwenye ndoa yako, ya kwamba usiwe na kicheko kwenye ndoa yako. Ninaleta ukombozi katika jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi. Yale maneno ya faraka yaliyokufarakanisha kwenye ndoa yako, wale makahaba walioingilia ndoa yako, unaowajua na usiowajua, ninawasambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Usiku wa saa 9 ninawasambaratisha makahaba walioletwa na Lucifer kwenye maisha yako kutesa ndoa yako. Ninawasambaratisha wale makahaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili yako ambaye hujaolewa, ambaye ungetamani kuolewa ama ungetamani kuoa, lakini giza limeshikilia maisha yako, hata umeshindwa kuolewa mpaka leo, hata umeshindwa kuchumbiwa mpaka leo. Sura ile uliovalishwa ya nguvu za giza ninaivua leo katika jina la Yesu. Ile sura inayokufanya usiolewe ninaivua leo katika jina la Yesu. Ile sura agano linalokufanya usioe ninalivua leo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, maneno ya uharibifu yaliyonenewa ili usiolewe, ili usioe, ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninayafuta yale maagano ya familia yako yanayokufanya usiolewe, yanayokufanya usioe, ninayafuta yale maagano kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza kuolewa kwako, ninatangaza wewe wa kiume kuoa kwa jina la Yesu. Kinachozuia ndoa yako, kinachokupa kifungo kwenye ndoa yako, nimekiondoa leo, nimekisambaratisha leo, nimekifunga leo, hakitasimama katika jina la Yesu. Ugiza lote halitasimama, maneno yote ya giza hayatasimama kwa jina la Yesu. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, zipo falme na mamlaka, wapo wakuu wa giza, yapo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayofunga watu wasiolewe, yanayofunga watu wasioe. Yale maagano ya kichawi, yale maagano ya kiganga ninayafuta leo, ya kufanya usioe, ya kufanya usiolewe, ninayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninatangaza ukombozi wa uchumi katika jina la Yesu. Roho chafu zilizoshikilia maisha yako ya kiuchumi, hata zikakupa madeni, hata zikafanya udaiwe, ninaziharibu zile roho chafu zinazozuia maisha yako ya kiuchumi, zinazoleta madeni kwenye maisha yako, zinazoleta hali ya kudaiwa kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta kudaiwa, hautadaiwa kwa jina la Yesu. Roho za kudaiwa ninazifuta leo katika jina la Yesu. Roho za kudaiwa ninaziharibu leo katika jina la Yesu. Hautadaiwa tena kwa jina la Yesu. Hautadaiwa tena kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza roho za uharibifu katika uchumi, zimeiba fedha, zimeiba mianya yako ya fedha, roho zilizozuia fedha kuingia kwenye maisha yako, uchumi kuingia kwenye maisha yako, ninaharibu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Viwango vya kipepo vilivyowekwa kwenye maisha yako ya kwamba fedha hautapata, fedha utapata lakini haitakuwa katika viwango vikubwa. Uliwekewa viwango vidogo na nguvu za giza ili kuweka mipaka kwenye maisha yako. Ninaiharibu ile mipaka ya kiuchumi, ninaviondoa viwango vya kipepo vilivyowekwa kwenye maisha yako, hata ukawa unapata fedha lakini si ya kutosha, hata ukawa unapata fedha lakini sio fedha ya maana. Ninaondoa viwango vya nguvu za giza, ninaondoa mipaka ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho za mipaka bomoka leo kwa jina la Yesu. Roho za mipaka unaanguka leo. Enyi mipaka ya kiuchumi mliowekwa na nguvu za giza, mliowekwa kwa nguvu za kichawi, kwa mtoto huyu anayenisikia wakati huu, mipaka ya kiuchumi ninaiondoa sasa katika jina la Yesu. Utapata fedha, utapata fedha, utakuwa tajiri kwa jina la Yesu. Nami nakutabiria wewe hutakuwa na mipaka, wewe hutakuwa na giza katika uchumi wako. Ninafungua biashara yako, ninafungua kazi za mikono yako, Ninafungua miradi yako, ninafungua ukulima wako, ninafungua ufugaji wako, ninalifungua duka lako, ninafungua fedha ambazo unazipata kupitia biashara kwa njia ya mitandao. Ninakufungulia leo milango katika jina la Yesu. Ukaende China, ukaagize mizigo hiyo ikakufikie kwa jina la Yesu. Ukawe msambazaji mkubwa katika jina la Yesu. Kilichoweka mipaka ya wewe kutokuenda mahali ambapo bidhaa zinazalishwa, ninaondoa hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Mipaka ya kiuchumi, miguu iliyofungwa ya kwamba usielekee kunakotengenezewa vifaa, kunakotengenezewa product, mahali umezuiliwa. Miguu ilipozuiliwa kwenda China, miguu imezuiliwa kwenda Uturuki, miguu imezuiliwa kwenda Uingereza, miguu imezuiliwa, mipaka hiyo imefungwa. Ninaifungua miguu yako na kuifungua mipaka. Nafungua ufahamu wako katika jina la Yesu. Nafungua utayari, ukawe na utayari kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoiba mtaji wako, zikazuia mtaji wako, zikakufanya usiwe na mtaji. Ninang'oa zile nguvu za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uchumi wako unakombolewa na uwe huru leo katika jina la Yesu. Uchumi wako ukombolewe na uwe huru leo katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika uchumi wako, unawekwa huru katika uchumi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana yule aliye maskini unaenda kumfanya kuwa tajiri, yule aliyekwama kiuchumi, wewe uliyekwama kiuchumi, mafuta haya katika maombi haya yanakuinua kiuchumi, unanyanyuka tena kiuchumi katika jina la Yesu. Unanyanyuka tena, unainuliwa kiuchumi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya afya, mtoto wako huyu anayepitia hali ngumu ya afya, amekuwa akiteswa na magonjwa. Mungu aliye hai, ninatangaza kwa ajili ya anayenisikia wakati huu, ninatangaza roho chafu za magonjwa zimtoke. Ninaamuru roho za magonjwa zikuachie. Ninaamuru vifungo vya magonjwa vikuachie. Ninaamuru uhuru wako katika jina la Yesu, ukapate uhuru wa ndani. Giza likuachie katika jina la Yesu. Giza la magonjwa, hali ya magonjwa, mwili kuchoma choma, mwili kuuma uma mahali hapa na pale, ninaamuru kwa jina la Yesu, roho za magonjwa zikuachie, vifungo vya magonjwa vikatike kwa jina la Yesu. Uwe huru tena, huru kweli kweli, hautaumwa tena. Roho za uonevu, yale mapepo yaliyokushikilia na kuleta uonevu wa magonjwa, ninayasambaratisha yale mapepo, ninayaondoa kwa jina la Yesu, yatoke na magonjwa yake, ufunguliwe wakati huu katika jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa yakuachie, uwe huru tena, huru kweli kweli. Taarifa za magonjwa ulizopewa mahospitalini ninazifuta kwa jina la Yesu. Ufahamu wako hautaambatana na taarifa za hospitalini, ufahamu wako utaambatana na taarifa za uponyaji kutoka kwa Bwana. Ninaamuru uponyaji, kwa maana kwa kupigwa kwako Kristo, mtoto wako anayenisikia amepata kupona kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwa jina la Yesu, na iwe uzima, nguvu mpya kwenye mwili wako. Ninatangaza nguvu mpya iingie kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Uponyaji uingie kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Uzima uingie kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana unamponya mtoto wako huyu, unampa uweza wa kupokea uzima katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, naenda kinyume na roho za mawazo, fikra, roho za uvamizi katika jina la Yesu. Mawazo yaliyovamiwa hata kuleta msongo wa mawazo kwa mtoto wako huyu. Amekuwa ni mtu wa kuwaza sana, hata kuogopa, hata kuwa na hofu. Katika jina la Yesu ninaondoa roho za mawazo ndani ya maisha yako. Msongo wa mawazo unaondoka ndani yako kwa jina la Yesu. Roho chafu za mawazo zilizoshikilia maisha yako na kukutumikisha, ninaondoa utumwa wa mawazo, ninaondoa utumwa wa hofu, ninaondoa utumwa wa mawazo na hofu ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa mawazo yako, ukafunguliwe. Hautawaza tena mauti, hautawaza tena kushindwa, hautawaza tena kuaibika. Mawazo yaliyoshikiliwa na nguvu za giza kukupa mateso, nimeyafuta yale mawazo mabaya, yale mawazo mabaya, msongo wa mawazo, hali ya kuogopa, nimeifuta katika jina La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakutangazia neema, utembee kwenye neema, upate kufunguliwa, hautateseka tena. Mawazo yaliyokufanya uwaze mambo mengi yakakudanganya kwamba hata ukifanya maendeleo wewe ni wakufa tu, nami natangaza hautakufa. Utawaona watoto wa watoto wako, hata kizazi cha tatu na cha nne, hata kizazi cha tatu na cha nne, utaona watoto wako, utaona watoto wa watoto wako, utaona watoto watoto wako wakizaa, wakiolewa, wakioa, utaona watoto watoto wako wakifunga ndoa, utasherehekea, utarukaruka kwa jina la Yesu, ukiwa mwenye afya njema. Pokea neno la kinabii linalokuja kwako, pokea kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Yale mawazo mabaya yaliyoshikilia fahamu zako, yaliyoshikilia fikra zako, nimeyafuta kwa jina la Yesu, nimeyafuta kwa damu ya mwana-kondoo, nimeyafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana umeyafungua maisha haya. Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako, kwa maana ndoa umezikomboa, uchumi umeukomboa, afya umekomboa, mawazo mabaya, roho chafu za mawazo zinazotesa watu wengi, umemkomboa mtoto wako huyu anayenisikia. Natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wa prayer point zote nilizoziomba. Pokea ukombozi, iwe ni wa kwako, iwe ni wa kwako, iwe ni ya kwako, iwe ni ya kwako, katika jina la Yesu ninalithibitisha, iwe ni ya kwako. Baraka hizi ziwe za kwako, neema hii iwe ni ya kwako, kufunguliwa kukuwe ni wa kwako. Hautapita kwenye mateso tena, hautalia tena, hautaonewa tena. Roho za kuteseka, roho za kuonewa, roho za migandamizo nimezifuta leo katika jina la Yesu. Pokea ukombozi katika jina la Yesu, pokea ukombozi katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema nyingi, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akuinue sana. Maombi haya na prayer point hizi nilizozifanya kwako zimeenda kutokea, tayari zimetokea. Ulimwengu wa roho umeshaandika juu ya haya niliyoyaomba. Ulimwengu wa roho umeshaandika kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya uchumba wako, kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya mawazo, fikra zinazotesa maisha yako. Tayari ulimwengu wa roho umeandika ukombozi wako. Shetani hana namna. Ulimwengu wa roho umeandika, ulimwengu wa roho umeandika haya niliyoyaomba ni ya kwako kwa jina la Yesu. Vazi lililokutesa kwa muda mrefu limekuvuka kwa maombi haya. Lile vazi lililokutesa kwa muda mrefu limekuachia kwa maombi haya. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako njema kwa ajili ya maombi ya saa 9. Utaandika tu, haya ni maombi yangu, sadaka yangu ya maombi ya saa 9. Mungu ni roho. Tayari utakapoiachilia hiyo sadaka, Mungu anaenda kukuunganisha pamoja na hizi prayer point. Hiyo sadaka ghafla inaanza kupiga kelele kwenye kiti cha enzi kuhakikisha ya kwamba haya yote yaliyoombwa yanakuwa ya kwako kizazi na kizazi. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.